Ya leo MwAnA kWeTu anapenda kusimulia msikilizaji wake juu ya simulizi fupi ya kweli juu ya mabrigedia watatu maishani mwake. Kwanza ni brigedia niliyempenda, brigedia mwanadiplomasia na brigedia aliyeniuzi. Je, brigedia niliyempenda ni nani? Huyu ni yule ambaye alikuja kufahamika kama Luteni Jenerali Gideon Sayore, Brigedia Sayore. Brigedia mwanadiplomasia ni Haruna Hoffman ambaye baadaye alikuwa mwambata wa kijeshi wa Tanzania nchini Misri, wakati ule wa Misri chini ya Hosni Mubarak na baadaye Misri chini ya chama cha Udugu wa Kiislamu. Na yeye brigedia aliyeniuzi jina lake linabaki kibindoni. Hawa ni mabrigedia watatu maishani mwa MwAnA kWeTu.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Kumbuka mabrigedia wote watatu wanatoka Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Kwa kuwa msikilizaji wangu nakupenda sana na kuomba nikutoe hapo ulipo nikupeleke katika ulimwengu mwingine, hasa wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania, hasa Jeshi la Wananchi Tanzania ambalo ni Jeshi la Wananchi Tanzania. Kwa wale mnaolifahamu vizuri Jeshi la Wananchi Tanzania, naomba niwakumbushe jambo hili.
For you to find romance at Jabulani.
Kwa wanajeshi wetu anaweza kupitia vyeo kadhaa tangu ngazi ya chini hadi ya juu, lakini katika hatua hizo za vyeo vyote jeshini kipo cheo kimoja tu ambacho ataweza kufanya vizuri sana na pengine jamii ndani ya jeshi na hata nje ya jeshi ikamtambua, kumheshimu na hata kumkumbuka mno. Huku wapo baadhi ya wanajeshi wanapanda ngazi na wanaweza kuonesha umahiri, lakini umahiri wao ukabaki jeshini tu, lakini nje ya jeshi hili likawa vigumu kutambulika umahiri huo hadharani, umahiri wake kuvuka mipaka ya jeshi hili ikawa ningekewa tu. Hiki ni kitu ambacho MwAnA kWeTu amekibaini mno maishani mwake katika Jeshi la Wananchi Tanzania. Kwa hiyo kama una cheo unaweza kujiuliza, je, cheo hiki kinavuka mipaka ya wapiganaji wenzangu? Cheo husika kimeweza kunitambulisha vizuri ndani ya wapiganaji wenzangu na nje yao?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kuwa cheo hicho hicho kinaweza kukutambulisha vibaya na kisikupe heshima katika jamii zote mbili, maana cheo hicho sio vile vyuma mabegani, bali ni je, jamii unayoitumikia inakutambuaje?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Msikilizaji wangu, tambua kuwa kwa mzee wangu Luteni Jenerali Sayore, cheo kilichompa umaarufu mno kwa Watanzania wengi ni ubrigedia, japokuwa aliweza kushika nafasi kubwa hadi mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, yani kwa kimombo ni Chief of Operation and Training. Lakini Watanzania kama akina MwAnA kWeTu wataendelea kumheshimu mno Gideon Sayore, hasa kwa ule ubrigedia wake pale Jeshi la Wananchi Tanzania, maana wengi tulimtambua akiwa brigedia, na heshima za Brigedia Sayore sio tu kwa kutunukiwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi hapa Tanzania, bali watu wa rika ya MwAnA kWeTu wanamkumbuka kwa kazi nzuri aliyoifanya brigedia huyu ambayo hata haihitaji kutajwa katika makala haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Wakati Rais John Pombe Magufuli akiwa anamtumbua mtu mmoja Ikulu ya Magogoni Mei 16, 2019, aliyasema maneno haya kwa brigedia aliyemhoji MwAnA kWeTu: wewe si ulikuwa mkuu wa usalama jeshini? Kwa suala hili leo hii unaposema ni dogo na uliache utakwenda kulitatua uko mkoani, hilo halina maana. Kwa nini swala hili ukuweza kulitatua mapema? Swala hili mlimwandikia barua katibu mkuu. Sasa mimi nitalifanyia maamuzi siku ya leo leo. Mimi nitalifanyia maamuzi siku ya leo leo. Kisa hiki cha maelezo ya marehemu John Pombe Magufuli Ikulu ya Dar es Salaam kinamaanisha hivi: swala lolote likiwa katika himaya yako jitahidi kuimaliza, maana hicho ni kipimo chako maishani mwako, iwe kwa askari au raia. Kisa hiki kinamaanisha kuwa Jeshi la Wananchi Tanzania inacho cheo cha mkuu wa usalama jeshini. Kama Jeshi la Wananchi inayo mkuu wa usalama jeshini, inakuwaje haya matukio ya kifedhuli yanayoendelea kufanyika katika ardhi ya Tanzania kwa sasa? Je, mkuu wa usalama jeshini anafahamu nini katika haya yote? Je, amechukua hatua gani kwa sasa? Au ameshauri nini kwa wakubwa wake kwa sasa? Labda tuseme hivi, mkuu wa usalama jeshini yeye ni mdogo, tuseme mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania anafahamu nini katika haya yote na amechukua hatua gani yeye kama kiongozi wetu wa Jeshi la Wananchi Tanzania mpaka sasa? MwAnA kWeTu upo?
Kweli nimepata niliyoyasikia, sikudanganya. Kumbe uko Gabon umeshaolewa na
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nasema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni. Sasa ufanye ima, watumie barua wazazi wako, warudishe mahali yangu ili nipate tafuta mchumba mwingine.
Na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya. Na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 nikiwa Berlin mwanafunzi, amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda walikaa, marafiki wakubwa Willy Brandt. Tuka dada mmoja sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi wakati waliotaka ni wachache? Mwalimu akamtazama akacheka akasema, binti wewe unaishi hapa Berlin, si umemwona Ceausescu wametungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi, akamtungua. Kwa hiyo tuyajadili mambo haya bila kuweka idadi, kwa sababu kuna mambo subiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huo, nadhani Mwalimu alitumia tupa ya picha. Nataka iwe kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu wamekuwa wengi, panda helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba Mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai ili mviongoze vizuri.
Naarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jana.
Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa.
Kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatutasamehewa milele.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Na waarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jana. Mtaka kumuoa amenikatalia bila kosa mwenzenu. Na waarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika.
MwAnA kWeTu anajiuliza siku ya leo juu ya Jacob Mkunda. Je, atakuwa mkuu wa majeshi aliyempenda, mkuu wa majeshi ya mwanadiplomasia au mkuu wa majeshi aliyemuuzi? Katika hali hii inayoendelea nchini Tanzania.
MCD Victor Mkambi, Professional Carbonari, Mama Pendo, Mudi Pan, Atlanta, Maska.
Kwaheri baba yangu, kuonana majaliwa. Kwaheri mama yangu, kuonana majaliwa. Kwaheri ni shangazi, kuonana majaliwa. Haya kuolewa, kuolewa.
Wazushi
Kwaheri ni wajomba, kuonana majaliwa.
Omwaloni,
Dada ulinizoea, mimi leo nakuaga. Kwaheri ndugu zangu, kuonana majaliwa.
Juma Msabaiba,
Kwaheri kaka zangu, kuonana majaliwa.
Mudi Muzungu,
Na kuomba wewe msikilizaji wangu uchague kichwa kimoja kati ya hivyo vitatu, lakini MwAnA kWeTu anachagua wanajeshi watatu maishani mwangu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kwa Ale migulu baja, migulu baja, migulu baja, migulu baja, Ale migulu baja, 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 migulu baja. Ai, Mudi Muzungu, Makono Akademia, Gereji Mchangani, Mama Mingoi, Rafiki yako nani nani nani? Rafiki yangu alichokie, alichoki rafiki yangu Jojo Jumaine, MCD rafiki yangu Abuse Mwando, Omo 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 alonie. Kamata mikono yako miwili kwa pamoja, shika mchi ili tutwange. Baba Diana, Baba Zaituni, Baba Sharifa. Swe, swe. Ah. Ale twanga, atwanga, atwanga. Ale twanga, atwanga, atwanga. Ale twanga, twanga, atwanga. Na ukitwanga ni lazima kupepeta. Ni mpunga kutoka Maskati nyumbani kwake Fadhili. Asani miundo minue, Masalma Mtambo, mama wa upanga. Shika ungo, shika ungo, shika ungo, shika ungo, shika ungo. Baba Zaituni, Baba Sharifa, Baba Mwanamisi, mzee wa Tangibovu, Abu Semwando, Nenda. Swe, swe, ah. Pepeta, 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 ale pepeta, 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 pepeta.